Hali gani? Jina langu naitwa Bimak David, nikukaribishe sana kwenye kipindi cha magazeti leo na CHENI TV. Moja kwa moja mkononi ninalo gazeti la Habari Leo. Wao habari kuu kabisa wameandika wasomi wataja siri ya wapinzani kuhama. Lakini pia kuna kichwa cha habari hapa kimeandikwa Lugumi anukia korti ya mafisadi. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa mfuko mpya pension wa PSSF kuanza leo. Lakini upande wa michezo, Mtibwa Sugar imeandika njia panda kafu. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa ni mapema kuihukumu Yanga. Nikiachana na gazeti hilo la Habari Leo, hapa mkononi pia nina gazeti la Uhuru. Wao kichwa cha mbele wameandika Chadema yazidi kumeguka. Ni siku mbili baada ya Waitara kuondoka, mbunge Monduli naye atua rasmi CCM, achoshwa na siasa za chuki, uhasama na malumbano. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa Waziri Lugola ampa Lugumi miezi 4, lakini Zitto apewa siku 2 ajisalimishe. Lakini kuna habari pia imeandikwa hapa JWTZ yatangaza ajira kwa vijana. Upande wa michezo, gazeti la Uhuru limeandikwa Ivo aibua mapya kwa kipa Yanga. Lakini pia kuna kichwa cha habari hapa kimeandikwa Ngoma amsha dude kwa Rais Museveni. Nikiachana na gazeti hili la Uhuru, mkononi hapa nina gazeti la Tanzanite lenye kichwa kilichoandikwa Lowassa Profesa Safari Ole Millya kutimkia CCM, mengi yabainika, siri na mikakati mizito ya vuja. Lakini pia kuna habari hapa imeandikwa Mohamed Dewji hoi serikali kuchukua mashamba yake. Upande wa michezo, gazeti la Tanzanite wameandika Manyika amtetea Rostand. Lakini kuna habari hapa imeandikwa Simba Sport Club kumwazibu Niyonzima. Lakini hapo kuna habari imeandikwa Ngoma aanza mazoezi na Azam. Nikiachana gazeti hili la Tanzanite, hapa nina gazeti la Tanzania Daima. Wao wanaandika waliopikwa na Mbowe dhahabu kwa JPM. Lakini pia hapa kuna habari imeandikwa Lugola Zitto patachimbika. Lakini mbunge mwingine abwaga manyanga usiku. Lakini hapa kuna habari kurasa ambayo inaendelea kwa saa 5 inasema damu ya Aquilina haiwezi kumwagika bure. Lakini Tanzania Daima upande wa michezo hapa kuna habari inaandika Bob Junior Diamond nilimfahamu Magomeni akiuza duka. Lakini hapa kuna habari Simba Sport Club ina test mitambo Uturuki leo. Lakini kuna habari hapa kambi ya Azam FC Uganda usipime. Nikiachana gazeti hili hapa la Tanzania Daima, hapa mkononi pia nina gazeti la Mwananchi. Wao habari kuu kabisa imeandikwa kwamba ngome ya Lowassa yatikiswa. Lakini pia kuna habari hapa wanaandika madiwani 40 CCM wapita bila kupingwa, waliofariki wakiogelea. Kuna habari hapa wameandika waliofariki waliokuwa wakiogelewa wazikwa. Lakini ukurasa wa 5 hapa Lugola Zitto sasa ni jino kwa jino. Lakini gazeti la Nipashe wanaandika Lugola amvaa Zitto, ampa siku 2 ajisalimishe vinginevyo. Lakini pia kuna habari hapa inaandikwa Lugumi atii amri apewa masharti mazito. Habari hii hapa inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti hili hapa. Lakini kwenye hili gazeti ameandika Lowassa afunguka mbunge kujiuzulu. Upande wa michezo Niyonzima azuia kwenda Uturuki, Simba sasa kumweka kikaongoni kufuatia. Gazeti la Tanzania wao wanaandika Kangi Zitto hapatoshi, asema anampa siku 2 ajisalimishe kwa RPC, akikaidi nitamwagiza IGP amkamate. Sitoti wito wa mwanasiasa na shauri waziri ampate kwanza yule mbwa wa polisi bandari. Basi Zitto naye haliweza kuzungumza hayo. Lakini hapa kuna habari andika mwanafunzi University of Dar es Salaam ajibu mtihani wa Kiingereza kwa Kiswahili. Lakini kuna habari hapa imeandikwa Lowassa atoa neno kujiuzuru mbunge wa Monduli. Upande wa michezo gazeti la Mtanzania wao wanaandika viongozi watupiana mpira uchaguzi Yanga. Tukiachana gazeti la Mtanzania, hapa nina gazeti la Jamvi la Habari, wao wanaandika rudi nyumbani CCM kumenoga. Kuna habari pia inaandika Julius Kalanga au mbunge watatu Chadema kumfuata JPM. Zaidi ya madiwani 200 CUF ACT pamoja na Chadema wamesharudi nyumbani. Msururu wa wabunge, madiwani, viongozi wa upinzani njiani kwenda CCM. Kimbuka hiki hakijawahi kutokea tangu uhuru.
Na leo ndo haya magazeti ambayo tunayo siku hii hapa leo. Asante sana kwa kuomba ya kucomment, kusubscribe, kulike na kushare pia. Mimi naitwa Bimak David. Usisahau kufuatilia kipindi chetu cha Sherehe Leo ambacho kinakuja kila kitu kila siku. Kipindi hiki hapa kinahusu masuala mbalimbali ya sherehe, lakini pia yale masuala ya vijana, na ukitaka kujua habari za mjini, tuna exclusive news pamoja na kipindi cha The Trend ambacho kinaongozwa na Faisal. Asante sana, mimi naitwa Obi Mark David.